Kitendo chenu cha kufanya urasimishaji wa ujuzi wanaopata wafungwa kupitia VETA na vyuo vingine na kutoa vyeti vinavyotambulika kitaifa vinawawezesha wahitimu hawa ambao ni wafungwa kuingia kwenye ajira zozote za kitaifa zinapotokea ndani ya serikali, lakini pia kumthibitisha kwamba yeye ni mtaaluma na taaluma hiyo. Kwa hiyo atatambulika na jamii, anaweza kuuza ufundi wake kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kitendo chenu cha kuandaa mitaala mipya ya mafunzo ya amali na stadi kazi ikihusisha ufundi seremala, uwashi, ufundi magari, umeme, kilimo na bustani, ushonaji, ususi na ujasiriamali imeleta mafanikio makubwa sana kwa watu wetu walioko ndani ya magereza. Na tumeambiwa pia zaidi ya wafungwa 5,000 wamenufaika na baadhi ya shughuli hizi ambazo tumezitaja. Haya ni mambo mazuri sana, na leo nimeweza kuona mfano wa mafanikio haya. Watu wamejiajiri na wengine wanaajiriwa, wanaajirika. Nataka nitoe pongezi za dhati kwa Jeshi la Magereza kwa mafanikio haya. Huu ni mpango kazi wenu na tumeona faida, na hawa vijana waliokuja hapa wote wameeleza namna ambavyo wamenufaika na kazi hizi. Tuendelee kushirikisha jamii na wadau wetu ili watuunge mkono kwenye mipango mkakati wetu, na kama tunazalisha bidhaa basi tutafute masoko. Jamii inayoshughulika na masoko tuanze kufanya hivyo. Kwa hiyo wizara za kisekta zote ambazo zinahitaji kukamilisha mpango kazi huu lazima zishirikishwe. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Ardhi na wizara zote ambazo zinaweza zikagusa uhitaji wa maboresho yenu. Msihofu, waandikieni barua. Naibu Katibu Mkuu yupo, anapokea maelekezo haya, nenda kasimamie.